Anamwe gwire uguo. Anasema vijana wapigwe risasi wapi? Wiki jana, wiki hii iliyopita, ameenda pale nchi ya Qatar, anaulizwa hii mambo ya vijana kupigwa risasi na wengine kushikwa, wewe una regret hivi kusema hiyo maneno? Akasema hapana, I don't regret a bit. Alafu akasema hii mambo ya kusema kuna vijana wameshikwa, ati ni urongo, ni porojo. Ndio William Ruto amesema. Alafu mlikuwa mnajua ninaongea juu ya nani? Huyo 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 Kipchirchir. Akasema ati hayo mambo ya kusema kuna vijana wametekwa nyara ni porojo, ndio amesema wiki jana. Miezi 3 iliyopita aliulizwa na mwanahabari mmoja, msichana mzungu pale Nairobi, akiwa na rais wa kutoka nchi ya Finland. Na siku hiyo akaulizwa wale vijana walitekwa nyara juu ya mambo yake namna gani? Akasema wale wote ambao tulikuwa tumeteka nyara tumewarudishia kwa wazazi wao. Hii ni mtu kichwa iko mzuri kweli? 3 months ago ulisema vijana wamerudisha kwa wazazi wao. Wiki jana umesema hiyo ilikuwa porojo, hakuna mtu alikuwa ameshikwa. Na utuambie ati hapo iko serikali inaongozwa na mtu. Wakati wanasema fish rots from the head. Hii serikali ya William Ruto, Kasongo, Arabu Kithinji, mwizi wa mashamba, mwizi ya mali ya umma. Hii ni serikali imeoza kutoka juu kwa sababu yeye ndiye anaongoza. Ndio tunasema tusiambiwe ati kuna candidate wa serikali, ati tusipige, ati tusitoke kwa serikali. Tunataka kutoka huko haraka sana. Ni vile 2027 niko mbali. Tungetaka tutoke huko na tumtoe yeye mwenyewe. Na tukishamtoa, ile mali yote amepora ya wananchi pia tumkamate, tulepeleke yeye kotini, hiyo mali tuchukue, alafu yeye maisha hiyo ingine yake aende jela. Hiyo ndio tunatakiwa tufanye, kwa sababu nchi hii ya Kenya hatuwezi tena kuwa mtu akichaguliwa katika nyadhifa za uongozi unafikiria ni biashara umefunguliwa, unaenda kupora mali ya umma. Ndio sababu mahospitali zetu hazina madawa, ndio sababu mashule zimeanguka. Unasikia kitu inaitwa capitation grant, ile inapelekwa shuleni hakuna, mpaka shule imefungwa. Alafu tuambiwe ati tunataka tu tuwe basari. Alafu Ruku aliacha kuwa mbunge mwezi wa 4 mwaka huu, wakati anashinda huko kwa mashule akirukaruka na ndege akiita wazazi, kufanyisha wazazi aibu. Mzazi unawekwa pale na mtoto yako, Ati mnaimbia yeye ati analeta basari. Wewe ni waziri, wewe si mbunge. Hiyo pesa unapeana, ujue lazima tutakuwatafuta Karish akiingia kwa kiti. Na tunataka kutoa hiyo aibu. Basari wacha ipelekwe kwa shule. Mambo ya kushinda umebeba mzazi na mtoto yake pale mchana mzima. Huyo mtoto anajua kuna wengine wanasoma na yeye huku wako na mama yake, wazazi wake, ati wanangojea basari. Unataka kuharibu huyo mtoto akili, unamsumbua kwa sababu huyo mtoto atakuwa akijua wazazi wake hawajiwezi. Ndio sababu tunasema tabia hiyo lazima ikome. Karish anajua kupeana basari inapelekwa kwa shule, sio kuanza ati kila mzazi ashinda akifuatana na watoto wake na watoto wake. Unaharibu akili ya huyo mtoto. Atakuwa mwana ucio agakura akeciragia muciari wake ndevotaga. Kana ni atia? Kana tiguo? Angorwo no kwenda kubeca na basari, basari itwarwo cukuru, tia kwenda gwikira muciari na mwana aibu iyo. Niguo turauga. Na kuo tutikerwo ati tutikaume thirikari ri. Hii serikali lazima tung'oe, na ndio sababu tumeamua hii serikali ikuwe one. Harambee! Harambee!
Sasa si mambo ya Kasongo tu hiyo tumalizeni. Na hii Karinda aka si kwanza ndio kana kamera ruka. Karinda kamera ruka. Mimi tumeshikana na ndugu yangu Lenny Kivuti. Tukashikana tukasema sisi tunataka Mbeere iwe kitu kimoja. Na ni mweshe Lenny ruturite avunjitie akauga twendane ae twendane. Andu matwona mauragie twendanire. Nĩ gĩa kũu, nĩ gĩa kũu. Harambee!
One time.
Asante sana ndugu zangu.
Haya, ngoja, ngoja, ngoja. Sasa, 1 minute. Number one, ni kwa ngwenda twamba kwigucanira. Mbia cia kaunti ĩno ciũkaga bilioni 8 wa mwaka. Bilioni cigana? Kwĩ bilioni mwanona na ikanuthu gũkũ Iciara. Kwĩko mwanona wa mũndũ anona njara igũrũ. Inaenda wapi? Nĩ mũgwĩtĩkĩra wegue na atonya 2027 tukairũmĩrĩria JB makĩrũmĩrĩria Kasongo na ithuĩ tũkarũmĩrĩria Karinda atavike mbia cietu cio wa mundu kwenda tukarotha guo njara igũrũ. Asante sana. Sasa tuko na mjumbe wa Manyatta.
Ishara mpo wapi hapa? Kelele nduru ya shara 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 shara. Aya mumere mwothe mwaugane mugukava kuga tegeteru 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 tegeteru. Wangapi wanasema ija? Harambee! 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 Karinda! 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 Wangapi wanasema Karinda ni one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time? Karinda aukire ava na ngovokovo ati aukite thokori ya mburi maoka ati magurite mburi ciao vau matiga cia arĩmi etu nava. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Huyu Roko aratufuata wa mucemanio kuma kuria Kanyua Mbora. Alipigia president leo asubuhi akapewa 10 million Kenya shillings. Semeni ui. Semeni ui. Wanathaa ino ngari ciake cieva nthi cieterere itonye ava murume kanyamu. Riggy G, mimi nakuomba usifunge kiosk leo ili hao watu wapate hiyo kitu ya Ruku. Munangoja hiyo kitu ikuje isikuje? Ruku aende asiende? Aende asiende? Abewa milioni 10 agaokanirie milioni 5 nende aratuma nyomba evakuve kuthiria. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Hawa watu wamezoea sisi, wanafikiria sisi ni watu wa kudanganywa na shilingi 2. Na nego maraya geri gutonyerera mucemanio mbere ya mukinyite mwamengata. Haki ya nani? Wacha niwavulie kofia, nyinyi ni watu ya nguvu. Ninyi ni watu ya nguvu. Si ni ukweli? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wewe Kasongo, wapi hii kamera ya Kasongo? Iko wapi? Iko hapa. Wewe Kasongo, wewe Kasongo, nisaidieni kuambia Kasongo. Wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe Kasongo. On 27 tunakufunza adabu. Mnamfunza adabu? Mnamfunza adabu? Wewe Kasongo, wewe unakuja ku launch project na unajua zina pesa. Wewe hatukutaki huku until ukuje ucommission project. Tumekufukuza Embu, aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Na tumesema hata utuite terrorist, Sisi ndio tutapigania mpaka tupewe heshima ambayo inafaa. Si ni sawa sawa? Tuendelee kupigana. Tuendelee kupigana. Wangapi wanasema tuendelee kupigana, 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 kupigana? Sasa maneno yetu mimi nakuja tuongee. Hapa kendo kiria nienda twike ni kwamba kuga tegeteru. Na Gen Z mpo? Gen Z mpo? Si unajua mimi ndio mtetezi wa Gen Z? Si mnajua mimi ni mtu yenyu? Mimi nataka mnisaidie kuchunga kura ya Karish tarehe 27. Mtachunga kura ya Karish? Kila mtu achunge kura ya Karish. Hawa watu hapa wataiba kura, lakini watapatana na nyinyi. Wako na polisi, sisi tuko na wananchi. Sisi tuko na wananchi. Sisi tuko na wananchi. Kwa hivyo mtachunga kura. Wangapi watachunga kura ya Karish? Chunga ya Karish, kura ya Karish. Mimi nilikuja hapa mwisho nguete Kevoi. Wakati nimebeba Kevoi. Si ndio? Na mimi nikasema huyu jamaa alienda na mimi alafu akaruka kwa chama ya serikali. Sasa mimi nikasema nitamfuata kwa Kasongo kweli? Si tegeteru. Semeni tegeteru. Wangapi wanasema tegeteru, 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 tegeteru? Asante sana na form ni kujituma. Thank you very much.
Asante, asante Mheshimiwa Mukunji. Ngoja. Ngoja, ngoja.